It is pure baldadash.
One term.
Two term.
One term.
Two term.
Tutamu ya mama yako.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hatuwezi kuwa bila power.
Mumesikia power?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Barabara hoye!
Barabara hoye!
Ni mbaya si mbaya?
Ni mbaya.
Hii Kasongo najua alikuwa mtu yangu zamani. Hata saa ingine mimi namuonea huruma.
Wewe nani, wachana na mimi.
Jina yangu ni Ole Kasi.
Nyinyi mnaona ile ujinga iko hii dunia?
Ole Kasi apewe asipewe?
Olosikia wapi ati William Samoei Ruto achukue one term wachekesha?
Hiki chama ndio itaunda serikali mwaka ujao.
Wewe Riggy G, kama ulishindwa kukomanya wabunge 347 utaweza mamilioni 50 ya Wakenya? Wachekesha wewe.
Na unajua hii siasa hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Na nasema hivyo kama Mluhya, sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa ni uwe.
Ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term.
Harambee! Harambee! Osoro, umesikia?
Kusema tu aende nyumbani haiwezekani.
Hamutatutisha bwana.
Sifuna, ongea hapa hakuna. Nilikuwa naambiwa ati iko goons. Hapa hakuna goons.
Hamutatutisha na kitu yoyote.
Tutakanyaga mtu mpaka akufe.
Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali.
Pesa ya matanga hapana tangaza, upelekee familia nyumbani.
Si yenu nyinyi, ngoja matanga ya kwenu.
Na nyinyi hamna focus bana. You need to talk less and work more.
She thinks she can also order us around. You cannot.
Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza.
You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
The National Treasury is not a political office. It's not a platform for you to abuse us and talk to us however you want.
Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward.
Baba akiondoka, alafu ukute mzee fulani anatoka kwa nyumba ya mama yako. Sasa wacha maswali. Huyo sasa ni baba yako.
Wanasema usidharau mamako kama hukumuona kwa ujana wake.
Mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Odinga.
You cannot just talk against the party policy and you still expect to hold high office in the same party. You cannot.
Nikiwa Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM.
You think Oburu is old? You think Oburu is weak? I can assure you I am not weak.
Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka.
ODM power!
William Ruto must go.
That Ruto must go. So if Ruto goes, so what? If Ruto goes, so what?
Tumekubaliana tutapigia William Ruto two terms, onyesheni kwa mkono namna hii.
The only two term I know, two term lazimisha.
Atio William Ruto one term. Formula hiyo Kenya ilitoka lini?
Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa.
Barabara hakuna.
Hiyo barabara saa hii inaendelea kama risasi, my friends.
Mimi mwenyewe natamani kiti ya urais. Omongi na hawajakalia hiyo kiti.
Hey, hiyo safari ya basi kwenda Singapore itakuwa mrefu.
Mujue kwamba tutawaunga 2027, lakini hapo mbele lazima mutuunge na sisi.
Na kama William Samoei Ruto ametunyooshea mkono, kwa nini si tusimnyooshe mkono? Jamani, mgala tumuue, lakini haki yake apewe.
Wewe tunakupeleka nyumbani hivi karibuni.
Atembee.
Kulingana na katiba, wewe huwezi gombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekuambia?
Sasa
Nani alikwambia? Katiba gani umesoma?
Gani?
Wewe soma katiba section 75, article 75, alafu usome 99.
Inasema aje?
Ukishasoma 75 inasema no, Chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6 utakiwi uombee kiti.
Chapter 6 inasema aje?
Lakini 99 inasema mpaka you exhaust all the remedies available in law, you cannot be barred from holding office. Lazima niende High Court, niende Court of Appeal, niende Supreme Court. Eh? As long as this matter is before court, Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe.
Na I want to give you an example. Kuna mtu anaitwa Waluke alifungwa 74 years jela. Mimi hakuna mtu amenifunga, niko nyumbani.
That was not an impeachment.
No, nakwambia it's the same thing.
No.
No, nakwambia mambo ya chapter 6. These are all things after chapter 6. 99 inasema of all the issues in chapter 6, article 99, as long as you have not exhausted the mechanisms, the remedies available in law. I'm just saying the law.
Mheshimiwa, the other day, The other day Chief Justice alisema impeached is impeached. You cannot do anything.
Alisemea wapi? Don't read, unajua nyinyi kuna vitu naandikwa kila siku. Mimi naonanga watu wamesema Riggy G amesema hii, goja video. Ulimuona kwa video akisema nini? The Chief Justice cannot pronounce herself outside the court. Judges pronounce themselves in a court of law when they have a matter before them.
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema you'll be a presidential candidate come next year.
Nimesema nitakuwa kwa debe. I've said so.
Next year.
Yes, next year.
Yes. Yeah. Now, Mheshimiwa,
Na kuomba kura yako.
Ungekuwa kwa serikali saizi kama naibu wa rais, ungekuwa unaongea maneno unaongea, na mbona hukuongea wakati ukiwa naibu wa rais?
Wewe labda unasahau historia. Niliongea nikiwa ndani. Mimi nilipinga finance bill. Nikasema hii ni mbaya nikiwa ndani. Siku Ruto ameua Gen Z, amewateka nyara, nikiwa deputy president nimeita press conference Mombasa, nimemwambia this is wrong.
Kuna siku ulisema katika mkutano wa kisiasa ya kwamba kuna siku uligongea Rais William Ruto meza na karibu umpige slap. Katika hii serikali mnaunda, ungetaka wewe ukiwa rais naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura, lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji. Kama wewe unaua watoto, nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua, nagonga meza.
So unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji. Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma?
Hii ndio sababu moja ulifukuzwa kwa kiti.
Mimi sijui,
Wewe unasema ungefanya kazi na mwizi na ndio maana ulimpigia meza. Mbona ulikuwa unataka kuendelea kukuwa naibu wa rais kwa mtu ambaye huamini sera zake?
kwa sababu si alikuwa amenipea kazi, nilikuwa nimepewa kazi na watu wa Jamhuri ya Kenya. Katiba ilisema tukae na yeye kama ananipenda hanipendi, tungekaa. Ndio nitaka kukaa nikoroge yeye, nimwambie hapana nikiwa ndani, kwa sababu hiyo ndio katiba. Si yeye alinichagua mimi, sikuchaguliwa na William Ruto. Mimi nilipigiwa kura na Wakenya. Mimi nilikuwa nimepitia, nimechaguliwa na wananchi wa Kenya, nilipigiwa kura. Hukuona picha yangu hapo? Jina yangu ilikuwa hapo na picha ukipiga kura. Kuna pahali uliona huyu Soprano kwa hiyo karatasi?
Mheshimiwa.
No, si, siasa serikali yetu ilikuwa ya
President, because umetuambia wewe ndio utafutia Mithika, ulituambia wewe ndio ulitafutia Mithika Linturi kazi, ukatafutia Japhet Koome kazi.
Yes. Yes.
Unajua aliingia hata kabla wewe uingie kwa kiti.
Hapana. Koome alikuwa Kiganjo, wewe hujui, huna habari. Koome alikuwa appointed Inspector General saa ile Mutyambai ameresign kama tuko kwa ofisi. Wewe una habari, umechelewa.
Goodbye. I going.